Pekee naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, wewe pamoja na wizara yako, na utufikishie salamu zetu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, nyinyi pamoja na maafisa wa kutoka kwenye ofisi yako. Kazi iliyofanyika hapa ni kubwa na imefanyika ndani ya muda mfupi mno kama ambavyo umesikia. Kama zimezidi sana siku labda ni 6 au 7. Lakini sio tu kupima, kamishna kuna kingine ambacho hajakwambia. Tumepima na tumeshaweka mawe.
Nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuambia kwamba Wizara ya Ardhi jukumu lake la msingi limekwisha fanywa tayari. Nimeona changamoto za barabara. Wakati nikiwa ofisini kwako nimezungumza na mkurugenzi wa TARURA. Niendelee kumuomba kwa sababu na yeye alikuwa anasema anasubiri kibali cha katibu mkuu kwamba aanze kazi. Kwa sababu vifaa viko kwenye madarasa na madarasa yale shule zinaanza Jumatatu. Na ili kuokoa wanafunzi wasikae nje na wakati huu ni wa mvua, maana yake lazima vile vifaa vipakuliwe kutoka kwenye madarasa viletwe kwenye eneo hili la magereza ambapo pana eneo la hifadhi, kuna godown ambalo wamelibaini mkoa. Kwa hiyo njia hazifikiki. Kama gari ya mkuu wa mkoa imekaa chini ikaanza kusukumwa, maana yake malori ni mchezo mbaya zaidi. Kwa hiyo ni muombe tu mkurugenzi wa TARURA na kupitia wizara yake waone umuhimu wa kuharakisha barabara zifike mpaka site, kwa sababu kama mpango wenyewe ni kuwahamisha ndugu zetu hawa, na hali ya hewa yenyewe bado si rafiki sana, na kwa ukanda huu kwa maelezo ya mkoa ni kwamba masika bado.
Kwa niaba ya wana wa Hanang' kwa ujumla tunawashukuruni sana sana. Kweli timu yako imefanya kazi na upimaji vizuri wa eneo hili. Baada ya sisi kukaa pamoja na viongozi wetu wa juu wakiangalia ni wapi ambapo panafaa kwa ajili ya ujenzi wa wenzetu ambao wamepata maafa au wameathirika.